Kuna mtu anarekodi hapa, rekodi hapo chini eh? Tarime Rorya. Je, nipige Tarime.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Umemsikia yule polisi anaongea mimi kwa hasira? Ni kwa sababu tumegusa nini? Tumegusa chakula chao. Kwa hiyo ndio maana wanaogopa. Hawa watu wakubwa, hawa polisi wakubwa lazima washikiwe na hasira kwa sababu tumegusa panapouma. Tena kama huyu mkuu wa mkoa wa Tanga, nina kesi yake moja ambayo nimeipokea. Na kesi yake moja ambayo nimeipokea. Huyu mkuu wa polisi wa Tanga na kesi yake moja nimeipokea huyu. Alafu kumbe nimegundua kumbe ananifuatilia. Na ndio maana amekata simu mapema. Alikuwa anajua nitamtandani, nitamkumbushia hizo nani. Amempa binti watu mimba. Umeelewa eh? Amempa binti mimba. Anyway, yule binti no, nitamchoma. No, nitamchoma. Ah, hapana. Maisha yake yatakuwa hatarini. Wewe kama nani? Jamani angalia nani, watoto wa Samia wamekuja hapo. Wablokini tu. Wablokini hawa vikojozi. Kuhamasisha vijana wauane, peleka bangi huko. Makali wewe. Moderators mko hapa chini? Hivi nani Saudi ni moderator? Wewe mwongo kaka, mwongo baba yako na bibi yako. So, tunapiga Shinyanga sasa. Ilala wapokee simu. Katavi, Rukwa, Morogoro. Nipige Morogoro. Maandamano kafanya na mamzee nao, tutaanzia kichwani kwako. Wamama wazee wamezeeka. Tutaanzia kwako wewe kwenye tap screen. Tap screen kama una rozi tuma hizo rozi kuweza kunani kuhifadhi account. Kama una rozi nyingi tuma rozi nyingi.
Die gewählte Nummer ist nicht vergeben.
Morogoro watu andamani. Nani aliyekuambia Morogoro watu hawaandamani? Tangu ngoja nipige simu umenikumbusha. Hivi ni Morogoro ndio ile alipatikani. Mtwara, watu wa Mtwara. Watu wa Mtwara, Kigoma. Ngoja nipige Kigoma. Kule ambako wamemuua nani? Dereva wa nani? Njoo TZ. Nitakuja ndaanza kwanza nyumbani kwenu. Ili nisema ni wapi? Kigoma ya. Kigoma, ale Kigoma hii.
Halo,
Habari za mchana afande.
salama.
Mkuu wa kituo cha polisi, mkuu wa polisi wa Kigoma.
Nani unaongea?
Mimi naitwa Nuru.
Karibu.
Asante afande, nashukuru sana kwa kupokea simu yangu. Tulikuwa tunatoa taarifa ya maandamano tarehe 7 kwa watu wa Kigoma.
Sasa taarifa sina, unaleta barua?
Ya afande, barua tayari ishafika.
Umeileta kwa RCD?
Tayari imeshafika kwenye sanduku hapo.
Sio kwenye sanduku, unaleta kwa mkono. Wewe sanduku wapi?
Sasa afande, lakini hata kwenye katiba si imeruhusu tunaweza tukaweka barua hapo, mtu yote anaweza akaweka maadamu unasoma kilichopo ndani afande.
Haya. Lakini si unajua yalishapigwa marufuku hayo. Yaani jibu ni hilo.
Ala.
Vinginevyo kama unataka kuleta tafurani.
No, hapana, sio tafrani, hapana. Mimi niko very friendly mzee wangu.
Sasa wewe wameshasema moja. Unajua mtu lazima uwe na utu. Serikali imeshasema kwamba maandamano marufuku. Wewe unaki.
Maandamano sio marufuku afande.
Wengine wanasema wanasema soko katika mahiwe.
Hapana afande, afande nyie si ndio ambao mnatulinda.
Tutakujibu tu kwamba hayo yamepigwa marufuku basi.
Kwa mujibu wa katiba gani?
Kwa hiyo
Kwa mujibu wa katiba gani mheshimiwa?
sasa mimi huwa sibishani.
No, yani tunaeleweshana kwa sababu nyinyi si marafiki zetu ndio mnatuelewesha sisi.
Mimi huwa sibishani kwa kweli.
Kwa sababu ni katiba.
Sikiliza, mimi huwa sibishani. Nimeshakwambia hayo yameshapigwa marufuku. Hayo mambo ya katiba wapate huko.
No, afande si unaishi kwenye katiba pia kama mimi.
Mimi hayo siyajui. Kuna lingine ndugu yangu, manake unataka sijui tuongee tu na kazi nyingine ya kufanya.
No, hapana, hapana, sina lingine
Lakini nashukuru umenipigia
Ndio mheshimiwa.
na nitafuatilia kama unatii sheria bila shuruti.
Hapana, hapo sasa hapo sio kutii sheria. Hapo wewe ndio umeibagaza sheria mheshimiwa hapo. Yaani hapo wewe ndio umeenda kinyume na sheria kunikataza haki yangu kwenye katiba. Ili hali pia unavaa jezi ya kodi yangu pia. Wewe nataka uwe rafiki yangu unilinde mimi.
Kwani mimi ni adui yako?
Sasa ndio nyie mnatengeneza uadui na sisi mheshimiwa. Kwa nini sasa?
Kwani msipokubaliana, wewe unapotoa maelekezo unakataa, ndio uadui? Sio uadui.
Ah no, yani baba iko hivi. Yaani wewe ndio ambaye umeleta uadui kwa sababu hautaki twende kwenye katiba yetu huko huko. Na unaharibu wewe.
Hebu isome katiba vizuri.
Nimeisoma na ndio maana nina ujasiri wa kukupigia, nimeisoma baba.
Soma, sikiliza, soma.
Ah, mbona imekatika? Imekatika bana. Ah! Hajakata yeye. Hajakata yeye, ni salio limeniisha. Na hapa ni gharama kubwa. Hajakata yeye. Hapa ni salio limeniisha. Alafu unajua nikipiga mimi salio linaenda nani, hata mtu yote akinipigia lazima salio linaniisha mimi. Ngoja niangalie nimebakiza dakika ngapi. Sio dakika mbona nimebakiza 3100. Kwa hiyo 3600 na hela ndogo sana. Ha? 3600 na hela ndogo. Nanunua vocha nyingine. Pia ninunue vocha. Nawapigia wote. Alafu mbona yuko friendly sana. Yaani nimempenda kwa kweli. Ngoja ninunue vocha nyingine hapa. Huyu yuko friendly, huyu yuko friendly. Au kuna mtu anaweza akanitumia vocha nani? Kwenye Voda. Nataka niweke salio la 50,000. No, hajanikatia, no hajanikatia, niamini mimi hajanikatia, nafahamu hajanikatia. Hajanikatia. Hapo nitakuwa mkweli, hajanikatia, ni salio kwangu limeisha. Kwa sababu natumia napiga na vocha ya kawaida. Ngoja ninunue salio, nitakuwa na shilingi ngapi? Nitumie hela nikuwekee. Acha bange dadangu. Kwa serious kweli. Ngoja ninunue kwanza salio. Huyu mzee yuko sawa, huyu mzee yuko vizuri. Ngoja nijinunulie vocha salio hapa. Alafu tumpigie simu baba yetu tena. Huyu sheria anaijua nafikiri, sema ameipotosha, anaipotosha. Umesoma katiba vizuri? Anauliza umesoma katiba vizuri? Niambia yes, nimesoma vizuri dadi. Namba taja. Namba ni 0754930411. Namba zangu ni 0754930411. Let me write it here. Kama unaweza kuandika, kama unaweza kuna nani ukatuma hiyo hela kwenye hiyo nani ninunue nani? Ninunue 0754930411. Kama unaweza kuna nini kutuma hapo, sijui kama itakuwa displayed. Under review, under review, under review, under review, under review. Why? 0754930411. Uko wapi kwanza? Niko hapa kwenye ufahamu wako.
Uulizaje maswali ya kijinga hivyo? Are you normal? Amesema kabisa unataka ulete amesema kabisa unatakiwa ulete barua. Kwa sheria ipi? Mnataka tuishi kwenye sheria za kwenu mnazozijua nyie? Kwa sheria ipi ambayo mna nani nyie? Ambayo mna nani nyie? Sheria gani? Wapi imeandikwa lazima barua iletwe na fulani? Shida ni kwamba mtaki kuishi kwenye katiba, ndio shida. Huo ndio ujinga. Na huo ndio ulimbukeni mkubwa, mtaki kuishi kwenye katiba. Ndio maana tunaamuliwa kila kitu. Niko wapi kaka nikutumie vocha? Wewe namba si unaona namba iko hapo au uoni? Ngoja nikate na vocha ya shilingi 50,000. Voda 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 tafadhali chap chap kabla hujaifunga simu. Ewa, na shilingi ngapi? Na shilingi 61,000. Ngoja ninunue salio la shilingi 61,000. Kwa wapi? Salio la shilingi 61,000. Na utakuwa kwenye maandamano, nitakuwa kwenye ufahamu wako nikishepu huo utondogoso wako. Nataka ni shepu ya akili yako ikae vizuri ili ujue kwamba unatakiwa kukomboa nchi. Mwehu wewe. Taira. Tununue salio la shilingi 60,000. Kwa ajili ya nchi sio shida. Ka namba ya siri. M-Pesa yangu iko speed sana, yani iko speed kinoma. Speed sana. Yaani tukiamba tuko serious na maandamano tuko very serious. Na kama mnadhani hatutatoka, subirini. Tulieni. Salio limekubali. Umenunua 60,000 muda wa maongezi. Umebakiwa na 1,400. Let me show you. Nikuonyeshe dakika ambazo nimenunua. Nimenunua vocha shilingi ngapi?
Yalikuwa vibaya sana.
Tujinyenyekeze mbele zake. Tutoe sawa.
Iko bada.
Utaweza kuandamana? Hapana, ataweza baba yako.
Twende utoe pale ukae pale upoe. Uko baridi sana sasa hivi.
Yako ni shilingi 63,645. Huyu hapa nimenunua salio. Sasa tunaingia mzigoni. Tumrudie baba yule yule. Tumrudie baba yetu yule yule, baba yetu mwema. Ilikuwa ni mkoa gani ule? Kigoma, right? Inaita. I'm happy.
Ala.
Sasa mheshimiwa, ni salio langu liliisha bwana, ni mimi Nuru yule wa maandamano.
Haya, lakini tumemaliza.
Ya, nilikuwa nataka hatukumaliza baba, ulikuwa unanielewesha kwenye kifungu fulani hapo. Ni kuhusu nani? Ni kuhusu uhalali wa mwananchi kuandamana. Lakini matamko ambayo mmetoa nyinyi mnasema serikali hayaendani kwenye misingi ya nani, ya katiba yetu. Tatizo letu ndio liko hapo tu.
Kuna lingine?
Hakuna lingine, ndio hilo tu. Tumetoa taarifa tu kwamba tutaandamana kwa amani na hakuna atakayefanya fujo. Hicho tu.
Yaani fujo ni pamoja na kutofuata sheria.
Hiyo sio fujo baba. Hiyo sio fujo. Na kuhakikisha hiyo sio fujo.
Basi wewe andamana, wewe andamana, lakini tutakukuta humo.
Sio mimi, mtatukuta tukiwa wengi, lakini sisi hatuna silaha.
Haya, tumemaliza.
Hatuna silaha.
Nashukuru kwa taarifa. Wewe una silaha, una silaha, sisi tunajua atakachokifanya. Afadhali umeniambia.
Sawa. Tumekuambia hivyo tayari kwa sababu hata sare unayovaa ni kodi zetu sisi, nitakao utupende sisi. Sasa hivi umekata wewe. Shwain. Umebakiwa na shilingi 58,000. Voda wananila. Voda wananipelekea moto sana cheki. Hebu ona jamani. Umeona? Elfu sitini na ngapi? Sasa hivi nimebakiza shilingi ngapi? 58,245. Sasa hivi tu 60 do. Yeah. Okay. Huyu alikopo ni nani? Nuru uko wapi? Niko kwenye ubongo wako. Huyu alikopo ni mkuu wa polisi wa Kigoma.
Okay, tunaenda mwingine. Tunaenda Arusha. Arusha kwa nini hutaki kupokea simu? Arusha my home city. Why you don't want to pick up my call? Alafu nawaambia kabisa jina langu afu hamtaki kwenda ni mambo gani? Siku wakinikamata hawa. Je, nipige Arusha. Hii ni Arusha.
Pale kuna chenzo ni. Haya, polepole utauvunja.
Haupo TZ kumbe hapana. Niko kwa babako na mama yako.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena.
Arusha wapokei simu. Niko full loaded mazee, niko full masnonda. Sikiliza, mimi naitwa Nuruvazi, Mtanganyika halisi. Wewe ikikusumbua kwamba kusiko Tanzania, lakini mimi napambania nchi yangu. Unanisikia eh? Mimi napambania nchi na kupambania na wewe pia. Na kupambania na wewe pia. So get ready kwa ajili ya kupambaniwa. Watanganyika wanateseka afu unakuja kuniambia mambo ya nani hapa. Eti mmezuia mkoa gani tena? Ngoja, Manyara. Manyara.
Hapa chini. Fungua polepole.
Tuna 58,000 hapo.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Najisumbua tu au sio? Sawa. Haina shida. Pwani. Pwani ni hapana, Pwani hapana. Katavi. Katavi nipige? Hapana. Tarime hawajapokea. Kinondoni. Acha nipige Kinondoni. Yaani wapandishe kisukari na wapandishe. Yule wa Tanga alisema wewe si ndio ulishajibiwa na mtu wa Mwanza? Arusha wapokei. Piga Dodoma. Dodoma na wenyewe wapokei. I'll try again. Mbona hii tena hii Kinondoni?
Die gewählte Nummer ist nicht vergeben.
Ist nicht vergeben. Okay, kein Problem. So lass uns machen weiter. Ngoja, ChatGPT mbona ChatGPT hajanipa mkoa wa Mbeya? Mbeya hii hapa. Yaani ChatGPT mzee ni mnyama, ni mnyamblis. Ana namba za watu wote, hata ukitaji wewe Tondogoso anataka mpaka namba za babako anazo. Chati huyo, dade. ChatGPT ni mnyamblis. Ana namba mpaka za babako. Huyu ni wapi? Ni Mbeya eh? Alright. Please pokea, pokea. Ana namba mpaka za mama. Ukitaka ChatGPT akupe namba mpaka za kuzimu anakupa. Piga dada wapokee.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer. Please try again later.
Ngoja ChatGPT anipe namba za mkuu wa Dar es Salaam. Mkuu wa polisi wa Dar es Salaam.
Nilikwambia uwache upoe, uwache upoe, uoshe
Ash. Chati, umeenda wapi chati?
Kupika tukachapo huyo.
Guys, listen to me. Very careful.
Tukachapo adabu.
Very careful. Ngoja.
Kuna kikombe hapo nyuma usikanyage. Uvunje hicho sasa mala.
Namba za mkuu wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Hakuna utulie.
Unakuja tunaingia ndani.
Maana imenipa ile ya vituo. Inanipa Ilala, Kinondoni, Temeke. Ina maana hizi ni vipi? Huu mkoa uko very special.
Ngoja
Kuna namba za Ilala, Kinondoni, Temeke. Nipige ipi sasa?
Okay, let me start with nani? Ilala. Ilala na yenyewe ilikuwa haipatikani. Ni zile zile tu. Kwani huyu yuko wapi? Yuko kwa bibi yako huko nani Songwe. Huyu ni Ilala, si ndio? Yes, Ilala.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer. Please try again later. The subscriber you have dialed is not available at present. Please try again later. The subscriber you have dialed is not available at
Eti unatoa taharuki, sisi ndo tuna wasiwasi. Una wasiwasi gani kaka? Una wasiwasi gani ndugu yangu? Na kati tunakupambania wewe hapa. Hebu acha wasiwasi wa ajabu wewe. Acha wasiwasi. Nchi inatakiwa ikombolewe hii. Imetosha kuishi kwenye maisha ya kishenzi kama haya. Pandisheni watu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Kaka piga Moro.
Tafadhali.
Ngoja najaribu hizi namba zote za Dar es Salaam maana nimepewa hizi kanda, nafikiri ni kanda tatu nafikiri ndio maana kuna kanda tatu nafikiri kitu kama hicho. So Kinondoni tayari, Temeke. Temeke. Hii tunafanya ukaguzi. Nisikilizeni, wakati tunaelekea kumaliza tunafanya ukaguzi wa mwisho. Tunafanya
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Dar es Salaam iko bila kwa sababu mkoa mkubwa. Tunafanya usaiti, tunafanya ukaguzi wa mwisho tunapoelekea kwenye mambo ya kinifu. Nabila hapa ni kwenye harakati. Hapa sio kwenye ile nani live unayojua wewe. Hii ni harakati. Sawa? Mshusheni huyo. Huyo amezoea live zingine zile. Hapa zitamtapisha. Kukaa kwenye hii live nitakuwa uwe mstahimilivu. Morogoro hii hapa namba ninayo. Soma na hii list. Hii ni list yote ya namba hizi. Alright, let's go Morogoro. Huu ni usaili wa mwisho tunafanya. Share live, tap screen. Harakati wapo wakati upo nje, unataka ni wapi? Kwa bibi yako. Namba za Mafele. Kama una namba za Mafele nipe, nimpigie.
Tupa tu tuangalie, si lazima kile.
Nitafute namba ya Chalamila basi kama mnayo.
Ipo chukua hii.
Morogoro wapokei.
Namba unayopiga haipokelewi.
Hawapokei. Na hisi ile nani mlimsikia mkuu wa polisi wa Tanga? Nilivyo mjibu, nilivyo nani kuhusu taarifa za maandamano, unajua alinijibu aliniambia, alisema kwamba mbona ulishapewa majibu? Ulishapewa majibu na yule wa nani? That means kumbe wanatufuatilia. Ulishapewa majibu na yule wa Mwanza.
Pia.
Nikasema no, nani yule alikuwa ni Mwanza, lakini hapa tunataka majibu ya nani ya mkoa wa Tanga.
Taifa.
Unaelewa? Yeah.
Nishaangalia Goku nini tena?
Lindi. Hivi Lindi huko jamani, hivi Lindi walivyo wataratibu hivi. Lindi wana msukumo wa nani kweli wa mapambano kweli? Maana wale ni wale watu wa pwani pwani wale. Wana msukumo wale kufanya nani hao. Tap the screen. Yule nimekutumia namba. Namba ya nani? Namba ya nani Ethani? Jamani tumeni hizo rozi account nani? Kuna wameshaanza kuripoti account. Tumeni hizo rozi vizuri. Thank you so much. Namba ya nani Ethani? Namba ya nani my brother?
Shetani.
Chalaboy. Umetumia kwa namba gani? Wewe huyo ndo namtaka. Mimi nataka wale vingunge. Hata siku nikifa ya Msigwa, msemaji Kilaza. Huyu si Msigwa? Mkuu.
Msigwa yuko Ufaransa yo. Sidhani kama yupo Bongo.
Ah, Senator ni wewe? Ah, aisee. Upo? Ndugu yangu. Familia. Ah.
Nipo. Akaunti mpya hii wamepita nayo.
Tunafanya usaili wa mwisho kaka. Sasa huyu pole sana.
Wamepita nayo.
Jamani huyu jamani follow ni account ya nani ya Summer Senator, watu wote naomba tu follow watu 500 wote, usiache hata mmoja. Usiache hata mmoja, follow kila mmoja tafadhalini. Follow ni account, ifollow ni Summer hii hapo. Kila mmoja follow. Follow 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 follow. Follow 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 follow. Na zile voice note ambazo nimeongea sidhani kama kuna mtu amerekodi. Kuna mtu amerekodi? Mpandisheni Trump na nyoa mfollow kama mpita nayo hiyo. Tunaelekea kumaliza nguo ya mwisho. Tafadhali follow lianeni, follow lianeni. Watu 500 wote follow lianeni, wote followni. Account yangu hii.
Mamodereta pasafishwe kabisa kijiji, yani akinusa tu mtu unatupa mbali. Yani saizi iwe system nyundo, yani ziwe za waziwazi, msiwape muda wa kusikiliza.
Moderator jamani. Unaona wameanza live imekuwa restricted for some audience. Wameshaanza upumbavu wa washenzi. Moderators wa ngoja niongeze.
Hawa yani hawa sio kwamba wanaleta upumbavu, yani hawa ni kwamba wanataka kutawala nchi kimabavu, wanawalazimisha wananchi kwenye uongo huo ukweli kwa kutumia umaskini wao. Yule Katambi amewaleta wale machinga kwa kutumia umaskini wa machinga, sio kwamba eti kwamba hawajui kinachoendelea. Wale wa mabodaboda wote wanajua nchi inavyonyonywa, wamekwenda pale kwa kutumia umaskini. Jana nimewaambia hawana shilingi 100 kuangalia mechi Kariakoo. Vijana unashindwa, unadhani wanashindwa kwenda pale kuchukua buku tano eh? Shilingi 100 hawana. Niliwawekea hata voice ya nani hapa, hawana shilingi 100 hawana ya kuangalia mpira. Sasa wewe unategemea watu kama kwa Chalamila hawataenda? Ndio maana mimi nawaambia Watanzania kwamba CCM wanatumia umaskini wetu kutawala. Hawa watumie nini? Wanatumia umaskini tu, wanatumia umaskini. Sasa hapa ni Kariakoo, sikilizeni, hapa ni Kariakoo,
Sana kuendelea. Yaani mkiambiwa Bongo bana ni nchi ambayo itachelewa sana kuendelea.
sikilizeni.
Yaani sijui kwa sababu sijui kama ni Ulaya wapo hivi. Yaani Bongo tutachelewa sana kuendelea. Yaani kuna mambo ya kinyuma gademit. Yaani huyu mshikaji huyu anauza kahawa, umeona? Anauza kahawa, umeona? Anauza kahawa, umeona hizo kahawa. Anachangisha, umeona? Anachangisha kama ununui kahawa chola ndo uangalie mpira. Yaani kama ununui kahawa unatembea. Hapa ni Kariakoo bwana, jengo la Simba lile pale. Huyu mshikaji yuko hapa, ameweka zake mpira hapo, kama ununui kahawa chola, yani mjini akili tumeona jamaa kabisa hapo anakuambia kama ununui kahawa tembea. Ye bwana, hii nchi ndio ngumu hii, yani hii nchi hao wote hao mwanangu hao washachanga hapo hapo, ni kahawa ni nini mwana jamaa kazima
Kazima TV, kazima TV, watu hawana hela ya kahawa.
kama ununui kahawa bwana, anarudi mbaya jamaa
Kaizima TV. Watanzania hawana hela ya kahawa kuangalia mechi hizo ya Senegal.
bwana
Amezima TV.
sana bwana.
Alafu mnakuja kutuambia Watanzania watashindwa kwenda kwa Chalamila kwa nani kwa Katambi pale.
Maisha ya ovyo sana.
Mtanzania ashindwe kwenda kwa Katambi pale kuchukua 5,000. Hawana hela ya kutazama mpira kahawa. Huyu hapa kijana nakwambia yuko Kariakoo. Wanashindwa kupata shilingi 100 vijana. Jamaa kaamua kuzima TV. Anazima TV, watu wanaangalia mechi. Sasa wewe unadhani wale waliowakusanya Katambi wale unadhani hawajui ukweli? Wale wanaojua ukweli ni kwamba tu ni watu wajitokeze tu kwa wingi. Wale wale walioenda pale kwa Katambi wameendea pesa, wale wale tena wataandamana kwa sababu ya maisha magumu. CCM inatumia maisha, inatumia umaskini wa Watanzania kututawala. Mtu
Ushindi mute. Ushindi yuko kwenye kelele muda wote, yani 24/7 yuko kwenye kelele.
yani CCM inatumia umaskini wa Watanzania kutawala. Wala watumii kwamba eti vijana hawana haki. Ni ule umaskini tu.
Nimechukua kamfungo.
Jinga jinga tu ndio unaoitawala ile nchi.
Nani zima mic. Umaskini wa Watanzania ndio unafanya wao CCM watawale milele, na huu umaskini wanautengeneza wenyewe ili wazidi kutawala. Wakiwatengenezea mpate kipato, mtakuwa na jeuri ya kuongea. Ndio maana mnaona wakina Msigwa wanaongea nini, kwa sababu wana jeuri ya fedha. Ukimuona kiongozi wa CCM anaongea ameshupaa, ana jeuri ya fedha. Nchi haijulikani nani rais, nani kiongozi, haijulikani. Kila mtu ana tamko, kila mtu akitoka na tamko, alafu mtu utaniambia kwamba kuna uongozi.
Nasikia
Jana usiku nimeenda tena kwenye live ya Wazanzibari inaitwa Tondogoso. Ni watu ambao ni wajinga, ni watu ambao hawaeleweki, wanatusema sisi vibaya wakati na wenyewe wana hali mbaya.
wewe hujaenda huko ndani ndani.
Wewe uliopo hapa Mzanzibari, mna maisha gani mazuri yanayofanana na Watanganyika? Wote tuna maisha ya kufanana. Mnapofungua live, wekeni neno ukombozi mbele, msiweke namna ya kuwashutumu Watanganyika. Watanganyika walikuwa nyuma, nyie mlikuwa mbele sana katika kuona mambo haya. Tunakubali Wazanzibari mmeanza kuona hii uonevu zamani. Ndiyo mnapowaona na wenzenu wa upande huku wamenyanyuka, unganeni ili muwe na nguvu. Leo mmejitenga, mmebaki kuwasema tu, tokeni muone mtakufa. Nimekuta live kabisa wanaongea eti sisi hatuwezi tukaungana na nyie mpaka Mama Samia atoke madarakani. Mtu kapanda kwenye live anaongea hivyo. Imeniuma sana jana, ilibidi niombe kupanda kwa sababu hawanijui jina. Nikawaambia naombeni kupanda niongee. Nilipofika juu wewe nani, nikamwambia mimi Sama, naombeni dakika 4. Walinipa dakika 4, walinipiga mute. Nilipiga nondo pale kama dakika 6, walinipiga mute. Niliwaburuza buruza pale wote waliokuwa wanaleta upumbavu. Kwanza nilianza kuwaambia nyie Wazanzibari, nyie na nyie ni waathirika wakubwa, hasa Wapemba. Ni waathirika wakubwa wa hiki chama, hasa Wapemba. Sefu kashinda mara 5 Zanzibar. Jaribuni kuiondoa CCM, msianze kuisapoti. Sefu kashinda mara 5. Leo kiongozi yoyote mwenye asili ya Kipemba hawezi kushika urais pale wakamwamini wale wa Unguja. Na wanasema kabisa nchi yetu tulipindua, hatuwezi kuwapa kwa kwenye maboksi pale. Pale Unguja pale kuna watu wanajiita Washirazi, kuna watu wanajiita Wangazija, kuna Watumbatu. Wale uwatoi kwenye madaraka, uwatoi kwenye madaraka. Sasa ninapoona live ya Mzanzibari wanaanza kufungua live, wanawasema Watanganyika. Sisi tumefata mienendo yenu kwa sababu tuliwaona mlivyopambana 2001, tulikuwa nyuma yenu. Kipindi Mkapa anawaburuza tulikuwa nyuma yenu, hatujawacheka, tulisapoti. Lissu alikuja mpaka huko, alipiga nondo. Huyu Maria Sarungi amesimama na nyie wakisaidiana na Fatuma Karume, lakini Fatuma Karume alivyoingia Mzanzibari akaacha harakati. Sasa leo mnafungua live tena, mmeshupaa pale eti mataifa ya Ulaya hayawezi kuisaidia nchi yoyote Afrika. Acheni upumbavu, acheni upumbavu. Na hakuna nchi yoyote inayoandamana ikafanikiwa. Acheni upumbavu. Live ya jana, Nepal walifanikiwa, Madagascar walifanikiwa, Morocco walifanikiwa, tuliandamana kwa kufuatana. Peru tuliandamana kwa kufuatana na wote walifanikiwa. Sisi kilichotuangusha sio kwamba tulishindwa, tulishinda. Maandamano ya Moi, asikwambie mtu yeyote. Maandamano ya Moi 29 tulishinda tena 100%. Nini ambacho kinahuzunisha katika nchi yetu? Hakuna kiongozi yoyote duniani, narudia, hakuna kiongozi yoyote duniani anayeweza kutoa mamlaka ya kuua raia wake akawaua raia wake 10,000. Hakuna, dunia nzima hakuna, haijawahi kutokea. Wamefanya wakina Hitler, lakini kwa Wayahudi. Wamefanya wakina Mussolini kwa wageni, kwa wageni. Hata kwenye vitabu vya Biblia, Herode akati anaua vijana, aliua vijana, alichagua umri. Herode wakati anaua vijana ili ampitie na Yesu, alichagua umri. Herode alichagua umri, huwa wa vijana wa kiasi hiki.
Lakini Herode hajasema uwa watu wote. Leo ni kiongozi namba moja duniani ambaye sema kwamba uwa raia wangu 10,000. Shoot and kill, shoot and kill. Mtu yoyote atakayepita barabarani uwa, usihoji. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea duniani. Hata hiyo mnaoisoma Wahutu na Watusi ni tabaka mbili. Ni tabaka mbili, ndio maana walikufa wengi. Wahutu na Watusi. Mnaoona sehemu yoyote, mnaposikia kule Wanyamlenge na Wakongo, kila sehemu kuna tabaka. Lakini hakuna hata hao maviongozi madikteta hawajawahi kutamka upumbavu huo. Ni Tanzania peke yake. Kaeni hilo, ninawaambia hilo, ishini nalo. Ni Tanzania peke yake ndio kiongozi anawaongoza wananchi, anatoa amri uwa mtu yoyote utakayemuona barabarani. Haijawahi kutokea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wameuliwa mpaka watoto wa miaka 2, wameuliwa wazee, wameuliwa waandishi wa habari, wameuliwa mashehe, wameuliwa kila aina iligusa. Kifo kilimgusa kila tabaka. Sasa mnataka kutuambia kwamba eti kwamba nyie ndio mna wazuri? Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana tunasema hawa wakitoka madarakani ni moja kwa moja kunyongwa, na ndio maana wanatumia nguvu nyingi kutoka madarakani, kwa sababu wanajua tukitoka tunanyongwa. Niwaambie Watanzania, mfano mmeuona Katambi anaulizwa umetumia mamlaka gani kuzuia mikutano? Ameshindwa lile swali kulijibu. Je, maswali tukija kumuuliza baadaye, yuko wapi Mdude? Yuko wapi Polepole? Tukija kuwauliza hayo maswali baada ya kukomboa nchi yetu, kama ameshindwa tu la kuzuia mikutano na la Mdude, atatuambia nini? Tukimuhoji Mdude, oh sijui nini nini, tutamuhoji. Mbona Mchina alikatwa kichwa mkawapata wauaji ndani ya wiki 2?
Sama samani, C6 usipande, naona ukipanda hapa juu.
Mimi ndo nataka niwaambie nani anampandisha na nilishawaandikia huku chini. C6 anaoni. Si unaona watu walikuwa 400 wamebaki 200. Yaani mkimpandisha anashusha watu wote.
Ndio maana natumiwa pia na
Hususan walokuwa Tanzania.
Hapa ndipo nimetumia restriction ya pili, naambiwa nitoe, naambiwa hapa na restriction kama nne hivi.
Na mimi ilikuwa jana hivyo hivyo kwa nani? Kwa kaka Marcus. Hii akaunti yangu ikaingiwa hizo ni.
Kwa sababu unaona watu wanashuka. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nina restriction hapa, nina warning.
Hii yote kwa sababu sisi tunaongea mambo ya ukweli. Hii yote kwa sababu tunaongea mambo ya ukweli. Hakuna kitu kingine kinachowasumbua CCM. Tunaongea mambo ya ukweli. Hivi haya yote mimi nayo yaongea, nastahili kuuliwa? Nastahili kuuliwa kweli? Haya nayo yaongea nyie mliopo hapa, hata nyie UVCCM. Haya nayo yaongea, nastahili kuuliwa? Nimeongea nini baya? Unapowachukua bodaboda unawaambia kwamba wasiandamane, kwani haya maandamano mmeambiwa mnaenda kuuliwa?
Kando kando.
Leo vyombo vya habari vya Ulaya vyote, nendeni kwenye news, zimeandika zinasema kwamba Watanzania vijana wanataka kuandamana kwa ajili watu wasitekwe, wanataka kuandamana kupinga matokeo ya ushindi wa asilimia 98. Chombo cha habari nimesoma, magazeti ya Uingereza yameandika vijana wanataka kutoka siku ya tarehe 7. Wanashangaa Waingereza kwa nini jeshi limeenea mjini. Vyombo vya Uingereza na mataifa mengine yote vimeandika. Jana nilisema inakuwaje wanajeshi wanapelekeshwa kwenda kupigana Gongo la Mboto, kwenda kupigana Manzese, wanashindwa kwenda kupigana kwenye mipaka ya Malawi, Msumbiji, Kenya, Zambia, nchi tulizopakana. Ndio wanajeshi wanataka wakafanye huko. Mwanajeshi huwezi ukalazimishwa na Katambi ili tu aendelee kutawala, anakupeleka Manzese. Mwanajeshi unapelekwa Gongo la Mboto, mwanajeshi unapelekwa Buguruni na Katambi. Katambi anakupeleka wewe mwanajeshi, anakupeleka Buguruni kwa ajili asitoke madarakani. Sikilizeni wananchi, hawa watu wameweka nguvu ya kijeshi kwa sababu wana maakaunti Ulaya yenye mapesa mengi. Mfano mnauona kwenye ripoti ya CIG, wameiba pesa nyingi, wanaogopa wananchi watazihoji.
Nyie wanajeshi waulizeni kwanza CCM hizo bilioni 748 ziko wapi? Au wa kwenye shirika la ndege wazirudishe. Wanajeshi fuatilieni hizo pesa. Wanajeshi fuatilieni TTCL wameiba bilioni 700. Wanajeshi nendeni kwenye bwawa la Nyerere wameiba trilioni 1.48. Msifuatilie vijana, msifuatilie vijana. Vijana hawa kwenye ripoti ya Chande wameambiwa wamepoteza mali ya bilioni 100. Sasa na kaulizeni nyie wanajeshi, hizi pesa za TTCL bilioni 700 na hizo pesa za shirika la ndege bilioni 748 na za bwawa la Nyerere zilizochukuliwa trilioni 1.48. Nimetaja mambo matatu, lakini ninaorodha hapa karibu mambo 20 ya kuiba. Leo wanajeshi mnawafuatilia vijana waliosemwa kwenye tume ya Chande ya kwamba ni Wapalestina. Tume ya Chande inasema vijana walioandamana ni Wapalestina. Leo mnawafuatilia Buguruni wanajeshi. Wanajeshi mmeacha kazi kwenda kufuatilia vijana waliopoteza, mnasema wamechoma. Wapi wamechoma? Wamefanya vile makusudi kwa sababu serikali ina kiburi. Serikali ya Tanzania ina kiburi, ndio maana wakachoma visima, kwa sababu serikali ina kiburi, haitaki kuwasikiliza. Walikuja watu na sera ya no reform, mkakataa. Wakaja, tunaomba basi tusitekwe, mmekataa. Tunaombeni basi tume huru, mmekataa. Sasa majibu yake ni nini? Vijana wakaamua kuingia barabarani. Hawakuingia kwa bahati mbaya, wameingia kwa sababu mnawaonea tu nyie wanajeshi. Vijana hawa mnawaonea, na nyie vijana mnaopewa hela mnaonewa kwa sababu ya kwamba nyie ni maskini. Umaskini wenu ndio unawafanya mkapokea hizo hela nyie bodaboda. Sio kwamba eti hamjui ukweli. Ukweli unajulikana. Sikilizeni hata vyombo vya habari hivi ambavyo vimefungwa. Sikiliza anapohojiwa Katambi, mtaujua ukweli uko wapi. Sikilizeni wakina Heche wanapohojiwa na waandishi wa habari, mnaujua ukweli uko wapi. Hakuna ambaye hajui ukweli. Abduli aliiba bilioni 4 akakimbiza Dubai kujenga. Angela Kizinga aliiba bilioni 16. Ni vitu ambavyo vina ushahidi na hela zimetoka CRDB Bank. Mwana FA anamiliki mali ya karibu trilioni 2, si trilioni 1 nukta point. Ametajwa na Profesa Asadi kwenye interview zake. Nyie na maana wananchi hamsikii hayo? Nyie wananchi hamsikii hayo? Wananchi hamsikii hayo? Msiwasikilize CCM. CCM ni majambazi, ni wauaji. Najua wakinikamata wataniua kwa sababu ninasema ukweli. CCM inahitaji waongo, inahitaji mtu anayesema uongo. Ndio maana tunaposema CCM imeshamuasi Mungu, kubalini. Na unapoisikiliza CCM umemuasi Mungu. Ni sawa na ile live ya jana niliyoikuta Wazanzibari wanajadili, wanawatukaneni nyie wanaharakati, wanasema kwamba nyie hamna maana mnalofanya, nyie mnategemea wa Ulaya hawana chochote. Msitake kuleta upumbavu. Wazungu wakiamua kuivuruga nchi wanaivuruga, wakiamua nchi iwe na neema inakuwa na neema. Hakuna tena, hakuna nchi ya Kiafrika inajikontrol yenyewe, haipo. Ni Traore peke yake amechukua mabavu juzi kijeshi, amekataa asiguse mtu. Nchi zilizobaki zote, nchi zote za Kiafrika haziwezi kujitawala kwa sababu zina ubinafsi. Makonda anavaa saa ya milioni 240. Makonda anavaa saa ya milioni 240, anaendesha gari la karibu bilioni 1, gari analoendesha Ronaldo,
Guys, hizo rozi tumeni hizo rozi. Kama mna rozi tumeni rozi ambazo zina
magari wanaoendesha wakina Ronaldo, magari wanaoendesha wakina Messi. Yuko kwenye nchi ambayo kijana hana uwezo wa kununua kahawa. Makonda anakaa kwenye nchi ambayo kijana hawezi kununua kahawa, lakini anavaa saa ya milioni 200. Alafu nyie wa Tanzania mnasema kwamba serikali inawajali wananchi. Kuna vitu hapa niliandika kuna vitu nilikuwa na asubuhi nimeamka naandika hapa. Ukiangalia tume ya Chande Ni tume ya uongo. Wananchi tulilishwa matango pori. Tume ya Chande inasema watu wamekufa 500 wakati watu wamekufa 10,000. Nyie Watanzania mliopo hapa mnakubaliana na hilo? Siku ya tume inatoka, nchi yote ilisinzia. Wote, hata nyie kata maandamano, wote mliona uongo uliotumika pale. Kwa sababu mmemuasi Mungu, mlisapoti, na kwa sababu mnataka ushindani tu. Lakini sisi tuliobaki hapa tunasimamia ukweli. Deni la taifa liko trilioni 114. Wewe unayekuja hapa unasema kwamba haya ni mabeberu, haya nini, nyie mnaopiga kelele, Umoja wa Ulaya hauwezi kuwasaidia, mnapiga kelele, Marekani haiwezi kuwasaidia. Tunawahoji nyie mnaopiga kelele, ili deni la trilioni 114 mmekopa kwa Wahadzabe, mmekopa kwa Wahadzabe hizi pesa. Nyie mnaokujaga na kelele, wazungu hawana msaada wote. Ili deni la nchi yetu mmekopa hizo hela kwa Wahadzabe? Tuambiane, hizo hela mmezikopa wapi? Mmezikopa kwa wazungu ambao tunawapigia kelele, ambao tunawafata na sisi, kwa sababu nyie mna kiburi, hamtaki kutusikiliza. Mtuambie mmezikopa wapi hizo hela? Mnaokuja na kelele na kelele chenu hapa, mmezikopa wapi? Saa hizi akitokezea kiongozi yoyote wa CCM akapiga picha na mtu yoyote wa Ulaya au na mtu yoyote, oh, CCM yapokea bilioni 2 kutoka Uingereza, CCM yapokea bilioni 2 kutoka Marekani, kwa sababu wameshajua Matanzania hayana elimu. Mtu akipiga picha tu na mtu, CCM yapokea bilioni 2. Mmepokea bilioni 2 za wapi? Mnawaaminisha Watanzania kwa sababu hawana elimu.
Ikifika muda wa kuongea unaweza kuongea.
Mimi ninakwambieni,
Eh.
nisikilize. Hawa Watanzania wanaotaka kuandamana, mnisikilize kwa makini hapa. Watanzania wanataka kuandamana kwa sababu jambo la kwanza kabisa wanahitaji katiba mpya ya Warioba. Hawa Watanzania wanaandamana kwa sababu wanahitaji kuchagua viongozi wao wanaowataka wenyewe. Watanzania wanaandamana kwa sababu wamenyimwa mpaka haki ya kufanya biashara. Leo serikali inachagua mfanyabiashara fulani ndio awe fulani. Hao wafanyabiashara wengine hao wadogo wadogo ni maboya, lakini wana adhabu kali sana, wana kodi nyingi, hawawezi kujiendesha. Kwa sababu nini? Wamewacontrol kwamba wakipata pesa wana uwezo wa kutugeuka sisi matajiri. Kwa hiyo hata wafanyabiashara wako kwenye mtihani, na hakuna mfanyabiashara mkubwa Tanzania akakubaliwa hata kuingia mamikataba wanaoingia hao wajinga wajinga, kwa sababu wanaingia wengine na mitaji midogo sana, lakini Mtanzania hakubaliwi kwa sababu kwanza akishakubaliwa atatoa siri za serikali. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanaandamana, hata hizi biashara wamewekewa limiti. Watanzania bado wanahitaji kuandamana kwa sababu wamenyimwa elimu ya kisasa. Wamenyimwa elimu ya kisasa. Nikisema elimu ya kisasa wamenyimwa, maana yake ni kwamba wanahitaji elimu ya kutoka moja kwa moja anaingia kwenye business, moja kwa moja anaingia kwenye ajira. Watanzania hawana elimu hiyo, hawapewi, hawana elimu ya kutoka akaingia kwenye ajira moja kwa moja. Tuna elimu ya kijinga kabisa, yakarudi baba mmoja kavimba yote mapaja. Ma elimu gani? Sizitaki mbichi hizi. Unaenda kufanya nini na zisitaki mbichi hizi? Unamaliza darasa la saba umekariri sizitaki mbichi hizi, unaenda kufanya nini uraiani? Unaenda kutafuta nini? Ndio maana watu wanataka waandamane ili tusipate elimu ya kipumbavu hivi. Watanzania wamenyimwa elimu ya kujieleza, wamenyimwa haki ya kujieleza kwa sababu wakijieleza wanauliwa. Yuko wapi Mdude? Yuko wapi Soka? Tumenyimwa haki ya kujieleza. Vyombo vya habari vimenyimwa haki ya kusema vinavyotaka. Yuko wapi Masudi Kipanya? Yuko wapi Feti? Wako wapi wale waandishi wa habari wanaouliza maswali magumu?
Wako wapi akina Masudi? Tumenyimwa vitu vyote hivi.
Ah, ngoja.
Tumenyimwa hata haki ya mahakamani. Leo wanachagua wa kusikilizwa ni nani, wa kuwekwa ndani ni nani, wa kupata wa kuachiwa ni nani. Tumenyimwa haki ya mahakama. Ndio maana tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tuandamane, tunahitaji tuandamane. Hata watu wa nje wanahitaji haki yao, wamenyimwa uraia pacha, wamenyimwa uraia pacha hawa wanaokaa nje. Leo mnaiona Cape Verde ile pale inacheza inashindana na Argentina, Cape Verde, kwa sababu wana uraia pacha, ndio maana unawaona wanashinda mechi. Kwa mfano yule sentafu wa Cape Verde ameitwa kwenye timu ya taifa kutumia mitandaoni, sio hajazaliwa pale Cape Verde, ingawa ni Mcape Verde, lakini ameitwa kwenye timu ya taifa kupitia mitandao kwa sababu ya uraia pacha. Yeye mwenyewe anasema alivyoitwa timu ya taifa alishangaa, alizani ni yale mahuni ya kwenye mitandao, kumbe kocha kaingia tu kwenye mamitandao kamuita, kwa sababu mnaiona mnaishangilia tu kwenye magazeti kule, Cape Verde, Cape Verde, mnajua imetoka wapi. Sisi tumenyimwa hayo mambo, ndio maana tunataka tuandamane na sisi tuwe katika dunia. Sisi tumesinzia kwa sababu wanaoenjoy ni wakubwa tu, wanaenjoy yao. Mnadhania vitu vizuri hivi vinakuja hivi hivi? Tumebanwa sisi, tumebanwa kila kitu, kila sehemu tumebanwa. Bunge lenyewe la mchongo halina usawa. Nchi iko kwenye upande wa vyama vingi, lakini bunge ni la chama kimoja. Alafu leo spika wa bunge anatoka anaanza kusema eti na washangaa sana mnaosema bunge hili ni dhaifu. Wewe unaweza ukalinganisha bunge la Samuel Sitta na la huyu? Unaweza ukalinganisha bunge la Anna Makinda na la huyu? Andikeni comment hapo. Nani anaweza nani alishuhudia bunge la Samuel Sitta na bunge la Anna Makinda? Hili ni bunge hili. Hili ni bunge hili la mataarifa taarifa hili. Hili ni bunge. Hili sio bunge. Hakuna bunge hapo. Asiwadanganye mtu. Kila dakika taarifa taarifa. Hamna bunge hapo. Kwa hiyo mimi haya niliyoyasema yote yanatengeneza hasira kwa wananchi kutoka. Haya mambo niliyoyasema yanatengeneza hasira ya wananchi kutoka. Tumenyimwa kila kitu. Tumetoka siku ya tarehe 29 tulishinda, lakini kilichotuangusha ni katiba mbovu pamoja na kiongozi anayetuongoza mbovu, kwa sababu mamlaka aliyoyafanya na maamuzi aliyoyafanya hayajawahi kutokea duniani. Ndio maana mnaiona dunia yote leo inawasema mpaka dakika hii. Kwa nini? Kumbukeni huo uchaguzi unakimbilia mwaka sasa. Na kwa nini bado wanasemwa? Wanasemwa kwa sababu haijawahi kutokea duniani kiongozi anayewaongoza wananchi wake akaamurisha wauliwe eti kwa sababu wanaandamana. Nashangaa sana watu mnaokuja mnasema kwamba maandamano ni chuki, maandamano ni kuhatarisha amani. Eti leo mnaweka wanajeshi barabarani, eti wanajeshi mnawaambia eti tutawalinda watakao kuwa watulivu. Hivi mnawaona Watanzania wajinga? Kama mnataka wawalinde watulivu, si waruhusini watu watoke? Kwani hao wanajeshi wanashindwaje kusema kama alivyosema Zuma kule Afrika Kusini? Yule Zuma sikasema jamani, tokeni muandamane, polisi watawalinda. Mna jeuri hiyo Tanzania? Kuna kiongozi gani Tanzania akasema jamaa, tokeni, tutaweka ulinzi, watu tutawalinda? Nani anaweza akafanya hivyo? Disemba 9 yalitangazwa maandamano ya amani na hawa hawa vijana kwenye mtandao, na yalivuma. Walitangaza mpaka mabalozi, walitangaza mpaka baadhi ya viongozi wa Ulaya. Lakini mliwaambia nini wananchi? Mliwafanya nini wananchi? Mliwawekea lockdown, kwa sababu nyie mnachoogopa, hakuna mnachoogopa kama maandamano. Disemba 9 mliweka lockdown kwa sababu mlijua kabisa hawa watu wakitoka nje hatuna tena mamlaka.
Kitu mnachoogopa CCM, hawa watu wakitoka nje tu hatuna tena uongozi. Ndicho mnachokiogopa katika maisha yenu, hakuna kingine. Usidanganywe Mtanzania uliopo hapa kwamba eti haya maandamano yaenda kuchoma mabarabara. Uchomaji wa mabarabara unatokana na uongozi mbovu. Wanapojitokeza watu, unaanza kuwapiga marungu ya vichwa, unaanza kuwatandika sehemu yoyote mwilini, lazima watachoma mabarabara, watachoma mavisima ya mafuta kwa sababu ya kujihami maisha yao. Hawachomi kama kwenda kuharibu tu. Hivi hivi niwaambie Watanzania, hivi mimi nitoke tu naanza kuchoma tu bila sababu, nani anaweza kufanya hivyo? Nani? Nani anaweza kufanya hivyo? Mbona kuna mikutano ya Heche wanatoka wengi tu, mbona hatuwaoni kuchoma? Nani amewaona wanachoma? Lakini pale kwenye mkutano wa Heche wakitokeza askari wakaanza kugonga gonga virungu bila sababu, watu watachoma. Ndiyo maana ya kuchoma, watu watachoma kwa sababu mnawapiga. Lakini nani Heche kafanya mikutano karibu mitano, kuna kituo cha mafuta kimechomwa? Nani kapigwa? Hakuna aliyepigwa. Hii ndio tunawapa mifano sasa nyie mnaokuja hapa. Nani aliyechoma? Na tena watu ni wengi tu wanachoma kwa sababu mnawapiga migongoni na marungu. Amkuona pale kwenye mahakama kwenye kesi ya Lissu, mtu anajipigia rungu popote anapojisikia. Sasa mtu wa hivyo akiwa na hasira, si anakuchoma hata kisu? Jamani wa Tanzania, tarehe 7 ni siku ya kukomboa nchi. Hawa watu wanaokuja wanasema kwamba eti nyie mlioko nje familia zenu zenyewe zinaishi kwa raha. Hivi familia za CCM mnadhani zinaishi kwa furaha saizi? Niwaambie hapo kwenye comment, familia za CCM zinakaa kwa furaha? Tangu juzi wamezipeleka nje familia zao wote, wamekimbiza Dubai wote wanaojijua kwamba sisi tuko waovu wamekimbiza familia Dubai. Alafu nyewe mnaambiwa, wanawaambia, yanajitokeza mtu eti leta familia yako wewe Nuru huko nje. Waambie hao waliozikimbiza familia zao Dubai au CCM waliozikimbiza wenyewe wanaogopa nini? Hivi mnapomwambia labda Nuru rudi uandamane, tuwape mfano. Mbona Polepole amerudi? Yuko wapi? Yuko wapi Polepole? Nyie mnaosema arudi, Polepole yuko wapi? Mrudisheni Polepole na NURUVAZI atakuja, wengine wote watakuja. Kawaida niwaambie Watanzania mliopo hapa 317, kawaida ya watu walioko nje, kwa nchi zenye viburi, walioko nje wanasaidia sana kwenye ukombozi. Nchi yoyote yenye kiburi, watu walioko nje ndio wanaweka pressure. Watu walioko nje wanatengeneza pressure ya ukombozi. Asikudanganye mtu. Hivi wewe unategemea wote tumerudi, wote waanze kututeka, tuning'inize mapumbu juu wote. Haya, nani atakomboa nchi? Sinaona yananing'iniza mapumbu juu, tunasikia huko na wakina Sativa. Haya, wote tukianza kuning'inizwa wote, nani atakomboa? Wasiwadanganye. Asija kwa kudanganya Mtanzania yoyote. Nyerere wakati yuko hai alikuwa anawapokea. Hata juzi nimesema alikuwa anawapokea wakina Joaquim Chissano wa Msumbiji, wakina Kaunda alikuwa anawapokea, wakina Dos Santos, huyu mama mnayemuona juzi, huyu mama alikuja rais wa Namibia, wakina Kagame, wakina Museveni, wakina Kabila mtoto, wakina nani, wote walikuwepo Bongo hapo. Kwa sababu gani? Walikuwa wanapambania zile nchi zao. Kulikuwa kuna wakorofi kipindi hicho. Unayo comeback leo, unayo kujaga eti tunakimbia. Unayo comeback sana sana utanitania pua yangu tu. Huna comeback. Unayo comeback hapo. Usipokuja na kwamba lina pua kubwa, lina sauti mbovu, ndio majibu. Lakini huna comeback hapo. Comeback huna, kwa sababu mifano iko kwenye nchi yetu. Mandela alikimbilia Tanzania ili aikomboe Afrika Kusini. Joaquim Chissano alikimbilia Tanzania ili aikomboe Msumbiji. Dos Santos alikimbia ili aikomboe Namibia, Angola sijui huko. Wakina Museveni wamekuja wakajipanga ili wamuondoe Habyarimana. Nani amuondoe Idi Amin? Nani alikuwa? Obote. Kitu kama hicho. Obote nadhani. Huyo huyo Obote alikimbilia hapa miaka fulani ili amtoe, sijui nani alichukua pale, sio Okello, sijui Bizimungu, maana na wenyewe wamepita marais kama utitiri. Umeshaona? Kwa hiyo mimi ninachosema, hawa walioko nje wote Sio kwamba hawataki kurudi, lazima waweke pressure ili ukombozi upatikane, kama walivyofanya wakina Samora Machel, kama walivyofanya huyu mama mnayemuona rais wa Namibia. Tena kawaumbua juzi, anasema nimekaa Magomeni mimi miaka ya 80. Kwa hiyo mkae mkijua vitu kama hivyo, kae mkijua hivi vitu ni vya kawaida. Watu walioko nje wakishirikiana na wandani ndio ukombozi unapatikana. Sasa nyie mmewakamata wote, mmekamata Mdude, mmekamata Soka, mmekamata si nani, mmeua Mawazo. Haya, nani atawasemea? Alafu nyie CCM mnajifanya wajanja sana, yani mnajifanya eti mna akili, yani mambo ya kijinga. Leo hii mmeenda kumuua dereva wa Heche, alafu mnagoma majibu ya dokta, mnamweka chini ya ulinzi dokta. Wewe unadhani nyie mtakuja kuumbuka ikitoka hiyo serikali, mtakuja kuumia sana.
Sasa kule
Sasa yule mlinzi wa yule dereva wa Heche na yule Mchina wanapishana nini? Mbona kwa Mchina mmefuatilia ghafla tu mmekamata? Haya, mbona kwa Heche hamkamati? Mnajiwahi tena wakubwa wakubwa eti kifo cha dereva huwa ni vifo vya kawaida. Mbona kwa Mchina hamkusema kwamba watu wakitoka na kichwa ni kawaida tu kuondoka na vichwa? Eh? Mbona kwa Heche mmewahi kwamba vichwa ni kawaida? Kwa marehemu mzee Ali Kibao mkajiwahi tu, ako kakifo kamoja tu huwa ni taharuki. Mbona wamekufa yule temba siku mbili mmejua, oh, kichwa cha temba kilikuwa kinaenda kufanyiwa uganga, kimekutwa kwenye friji. Mbona hawa wengine hamwapati? Eti wengine ndio kawaida, kawaida, kawaida. Watanzania shtukeni saizi. Tushtuke. Hawa watu twende tuwatoe. Hawa watu wanatumia nguvu kwa sababu wameiba hela nyingi.
hiyo ya mbio utaki.
Mmeona huko Iraki wameanza kukamatwa mafisadi kama wakina Makonda, kama hao wakina Katambi wameanza kukamatwa.
Mbona
Wamekutwa ndani na machupi ya madhahabu na wakina Makonda wanavyo, ndio maana wanaogopa. Wanalitumia jeshi, wanahonga mapesa wanajeshi ili wanajeshi wawapigeni nyie, ili wao waendelee kuiba.
sina shindano ile.
Follow hizo akaunti hapo juu zote jamani, follow hizo akaunti, msitulie kimya, follow hizo akaunti.
Msikubali.
Sawa.
Msikubali.
Uko na njaa?
Fanyeni, mimi nawaambia tusikubali. Kama kweli tuna ukombozi wa nchi, tarehe 7 tutokeni. Watanzania tukitoka wengi hawawezi kutufanya lolote. Hapa saizi wametumia nguvu nyingi kutisha, na wametumia haya majingajinga mabodaboda
Wacha huo mchezo upoe.
ameenda kupewa hela
Ya homa.
kwa sababu ya elimu na umaskini. Na sana sana umaskini ndio unachangia sana. Umaskini, kwa sababu kama ni elimu saizi watu wengi wana simu, wanaelewa dunia inaendaje. Kwa hiyo mimi namaliza na hivi. Nimeona hiyo live jana hiyo ya Wazanzibari wakiponda maandamano, wakiyasema kwa ubaya kabisa, wakiongea vitu vibovu kabisa, kwamba tunawaona tu Watanganyika wanahangaika, ni nguvu ya soda tu, watauliwa tena kama mwezi 29. Kumbukeni mwezi 29 Watanganyika waliamua na walifanikiwa. Tatizo lilikuja, tatizo limewaangusha Watanganyika, halijawahi kutokea duniani, hata huko Zanzibar haijatokea. Shoot and kill haijawahi kutokea Zanzibar, hamna. Shoot and kill haijawahi kutokea. Hii ya Tanzania bara ni kiboko. Tulikuwepo hai, au kuzimwa umeme au kuzimwa internet, haijawahi kuzimwa nini. Hii ni kiboko, shoot and kill kwa siku 4, 31 mpaka tarehe 3 watu wanauliwa.
Imeharibika.
Haijawahi kutokea hii kitu jamani duniani. Andikeni comment kama kuna nchi ambayo rais wa ile nchi alishawahi kusema kwamba watu wanataka kuandamana, uwa yoyote utakayekutana naye njiani. Andikeni comment kama mmeshaona. Mimi nimejaribu kuingia kwenye magugo, nimetafuta kweli kweli, hakuna. Hitler aliua Wayahudi. Kagame kule walipigana Wahutu na Watusi. Mpaka nimeenda mpaka nikachambua mpaka kwenye Biblia kwa Herode. Nimekuta Herode yeye ameua watoto tu kwa sababu ili Yesu ampate.
Kwanza makosa.
Kipindi waliposema amezaliwa mfalme.
Haijawahi kutokea hata kwenye Biblia. Huyu mama amevunja rekodi mpaka ya enzi za Torati. Hii ni kiboko, hii ni mpya, hii ni mpya, hii ni mpya. Someni hata Biblia. Kuna mfalume gani aliwaua watu wake labda wali nini? Sana sana walikuwa wanaondoka tu, wengine wakiona watu wamezidiwa na anaachia ngazi. Hata Mtume Muhammad mkisoma habari zake hana upumbavu huo. Hana. Alikuwa akifika kule na yeye akifika kule akiona nini nini basi anashushiwa wahai. Basi watu wanaondoka wenyewe. Lakini sijawahi kumuona hata mtume anasema kwamba waue wote. Alikuwa anashushiwa wahai, anasema mali hizi ni kwa ajili ya mtume, watu wanaondoka zao. Biashara inaishia hapo. Lakini huyu wa kwetu huyu shoot and kill. Huyu anasema achana na dini. Sasa kama nimesoma nitaachana nayo vipi? We kama ni bumunda situlia tu. Mimi nimesoma kitabu cha maisha ya mtume sikinauzwa.
Yake.